Shamsa Ford, mambo vipi?
Yep. Poa poa.
Umependeza sana, ndoa imekupenda.
Asante. Asante.
Okay, hebu kwanza tuzungumzie kwanza kilichotuleta hapa leo, issue ya hii kampeni na kampeni ambayo inaenda kuwa inspire vijana kutokana na maisha yenu.
Yeah.
Unaizungumziaje kwanza hii?
Mi kwanza ningependa kuambia vijana wote wa Iringa kwamba hii ndio fursa pekee ya kuamka upya na kuwa kijana bora zaidi alivyokuwa mara kwanza. Nikimaanisha kwamba naamini mimi kama Shamsa Ford nikisimama nikimwambia mtu nilipotokea mpaka hapa nilipo, kwa namna moja ama nyingine nitakuwa nimemsaidia katika kufanikisha ndoto zake. Na si katika mtu kufanikisha ndoto ya kuwa mwanamuziki au kuwa bongo movie, hapana. Ninaamini hata yule mfanyabiashara mdogo mdogo anayefanya kazi akinisikiza mimi nitamsaidia kivipi? Labda unakuta mtu anauza kina mama ndizi sijui kichwani, anatembeza beseni, kwa anapata amini changamoto nyingi. Kuna wengine banjiani wanamzomea, kuna mwingine anambia una vindizi vitakupeleka wapi? Lakini mimi nikisimama nikimwambia mimi mwenyewe Shamsa Ford, nilikuwa nilipoanza kuingia kwenye sanaa niliambiwa siwezi, niliambiwa moja, niliambiwa tatu, lakini nichukue kama changamoto na zikanijenga mpaka kwa hapa nilipo. Kwa na yule muuza ndizi itamtia moyo na kubeba ile ni changamoto kama nadharauliwa, na kuanza kuipalilia biashara yake upya na kuijenga kuwa biashara kubwa zaidi. Kwa pale kwa namna nyingine nitakuwa nimefanyaje, nimempa neno ambalo litamsaidia na atalitumia katika maisha yake yote kuijenga maisha yake. Na vijana wengine wote wenye ndoto zao wakinisikiza na imani watafika sehemu fulani. Yeah.
Family inasemaje?
Family alhamdulillah, inamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unaona nimenenepa nini?
Mara ya umenenepa tukajua ni mama kijacho.
Bado sana nakula raha.
Kwa nini unakula raha?
Mume wangu akasema nile raha mwaka huu wa mwisho, mwakana nampiga kitu.
Mambo ni mazuri sana. Vipi changamoto za ndoa by the way? Sasa hivi una miaka miwili mitatu. Mitatu, miwili eh?
Miwili. Nimedumu.
Sana yani maana nilikuwa nasema ataweza ataweza, lakini mambo yamekuwa mazuri.
Of course sote alinitabiria mwezi kwamba huyu ataachika, huyu miezi miwili ataachika. Wasanii tena ndio walivyo, lakini kiukweli ndoa ina changamoto. Ndoa unapoolewa, unapooa, lazima kuna siku ya furaha, kuna siku ya huzuni, kuna siku ya shida, kuna siku ya raha. Kwa hiyo zote unazichukua kwamba lazima nitazikuta kwenye ndoa. Kwa hiyo zikitokea muda wa shida, muda wa changamoto, wa kulia, wa kuwa huzuni, unaona kwamba hii ni ndoa, navumilia, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Yeah.
Umewahi kupigwa?
Na mume wangu hajawahi kunipiga. Mume wangu yani ni mpole. Hajawahi kunipiga.
Wewe ndio unamuonea yani.
Simuonei, simuonei. Yeah.
Muonee. Okay. Umekuwa ukitumia mitandao ya kijamii ku express mambo mengi sana kuhusu wewe. Yana ukweli kiasi gani?
100%. Yaani na ukweli mimi ninachoandikaga Instagram na cha uongo. Na huwa sikurupuki. Nafikiria, nawaza, naandika. Kwa lolote naona nimelipost mimi unakuwa la ukweli. Yeah.
Ni kuna baadhi, kuna wakati kuna mikiki mikiki ndani ya ndoa mpaka inakufanya uandike kitu.
Haijawahi kutokea. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Labda kipindi kile ambapo mume wangu alifungwa yuko ndani, ndo nilikuwa nakumbuka niliandika posti moja ya huzuni sana na nilikuwa kwenye hard time kipindi hicho, lakini mume wangu namshukuru Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa ile mikiki kwamba nikajuta mpaka kuolewa. Kila binadamu ana upungufu wake, ana upungufu za kibinadamu, lakini si za kuniumiza mpaka nikajuta. Kiukweli namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
Kwa hiyo hakuna ile mikiki mikiki nini nini.
Amna mikiki. Mume wangu ananipenda sana.
Okay. Uliolewa ndoa ya Kiislamu. Bila shaka ndoa ya Kiislamu kwa upande wa wanaume tunaruhusiwa kuoa zaidi ya wanawake wawili watatu. Kwa upande wake unamruhusu na yeye?
Namtaniaga saa nyingine. Namaga mume wangu ongeza basi mke wa pili. Utasikia maisha yangu wenyewe mke wa pili. Yani mwenyewe kwanza alitaki hilo swala, hataki hata kulisikia. Na mimi kwa upande wangu kiukweli fine, dini inaruhusu, lakini mimi moyo huo sina, mimi na wivu sana. Alafu nampenda sana mume wangu. Yaani siwezi kubali eti leo sio zamu yangu kaenda zamu ya mtu mwingine, da nitakufa. Yaani kitu siwezi kubali. Otherwise anakuja ananiambia mke wangu anataka nioe mke wa pili, ananiacha talaka zangu afu akaoe.
Mbona mtihani mgumu sana.
Yeah.